Tũrataraga thikũ na rĩu tũragĩtara mũthenya o ũmwe tu Akenya maroke ndebe-inĩ gũikia kura ciao. Na o ta ũrĩa ũkĩũĩ kana ngũririkanie, Mũgĩkũyũ augire mũthenya wa ngũ nĩ wa ngũ, na nĩma nĩguo ũyũ ũtigarĩtie mũthenya ũmwe tu ũkinye. Na arĩ ũguo ngũririkanie mwĩroreri, atongoria matiganĩte thĩinĩ wa thirikari oro hamwe na atongoria a kĩndini nĩ makoretwo magĩtwĩra twĩ ta Akenya tũgacĩrithie thayũ o ũrĩa tũngĩhota thĩinĩ wa bũrũri witũ. Arĩ ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyumagarĩte njaranĩrie na Akenya maigana ũna nĩguo makũhe ndũmĩrĩri ciao cia thayũ. Arĩ ũguo no ngene ũngĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku ya thayũ kũrĩ Akenya kũrĩ namba itũ SMS nĩyo 22330.
Kwa majina naitwa Francis Kise, mimi naishi mji wa Huruma, na hakika nilikuwa nasema kama hii mambo ya uchaguzi tunaweza ipeleka na njia ya maana, hata sisi tunaweza kufaidika kwa sababu tunateseka upande ya kazi na tunataka kurudi kazi. Sasa Wakenya, mimi nataka kuambia tushikane pamoja, na siku hili ambayo tutaamuka, tuamke mapema tarehe hiyo 26, tuamke mapema na tuende kabisa, na mtu asirudi nyuma. Alisema president wetu alisema hakuna uoga yote. Kwa hivyo ujitie moyo, toka kwa nyumba na kwenda uweke kura yako. Vile president alisema kama hutaki kurusha kura, sawa, kaa tu nyumbani. Na kama sisi tunataka sisi watu ambaye tunataka amani, wale ambao wanataka amani wale wanaenda kutupa kura, wale ambao wanataka amani ndio wanakaa nyumbani. Hata president alisema wakae tu nyumbani, haina shida, lakini silete kuleta furugu, kuharibu vitu ya watu na hiyo haina maana. Kwa hiyo nilikuwa nasema Wakenya wetu sisi wote tukue, sisi wote ni Kenya moja. Hii Kenya ni kubwa kuliko binadamu mmoja ama watatu nne. Sisi ndio tunaumia. Hii dunia hii Kenya ikichomeka, sisi wote tutachomeka na hatutaona mahali pa kwenda. Hakuna Kenya nyingine spare. Hakuna Kenya nyingine spare. Kwa hivyo nataka kuomba tu wananchi wa Kenya wakuwe kitu kimoja. Tafadhali, nilikuwa naomba tu namna hiyo.
Marĩtwa njĩtagwo Mercy, ona nĩ nyenda Ngai. No njugire tũkorwo na thayũ, tondũ ona thutha wa gĩthurano gĩathira rĩ, jirani yaku no jirani, gũtirĩ kũndũ arathiĩ. Nĩ tũthurane twĩna thayũ na twendane, tũhetũkie mũtongoria witũ wa bũrũri, nĩgetha thayũ ũcio endaga rĩ ũthiĩ na mbere. Tondũ rĩrĩ, bũrũri gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ wa andũ othe. Bũrũri wa Kenya ti wa Gĩkũyũ, ti wa Njaruo, bũrũri wa Kenya nĩ wa kila mtu. Tumĩte kĩhumo kĩmwe, gũtirĩ mũndũ atĩ kuga ũyũ nĩ Mũjaruo, ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ, ũyũ nĩ Mũmĩrũ, ũyũ nĩ mũkabira ĩrĩkũ. Tũikare twendanĩte, tũgĩe na thayũ ũcio mũtongoria wa bũrũri Uhuru endaga, tũkorwo twĩna thayũ na twendane.
Kwa majina naitwa Bernard Lihanda. Mimi ile kitu naona, mimi ni mkaaji wa Huruma, na ile kitu naomba amani kwa hii election ambayo inakuja, sababu watu wengine hata tuko na tunashindwa mambo ni nini itafanyika. So tunaomba tu Mungu utulinde kwa hiyo kwa chochote kile kitakachotokea. Ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Margaret Njoki Kariuki kutoka upande wa Thindigua, na nataka kuwaelezea tupige kura ya amani na tupende majirani yetu, tusichukie ati juu ya hii uchaguzi tuko nayo. Tunataka tupige kura ndio hata tukimaliza kura tuendelee kama kawaida, ndio nchi yetu iendelee na mbele.
Okay, kwa majina naitwa Simon Kipleting, na ningependa kuambia Wakenya kwamba ikifika tarehe ya kuchaguana tarehe 26 Oktoba, tudumishe amani. Wenye tunapiga kura kama sisi, tupige, na wenye hatupigi kura tafadhali tudumishe amani, tukae nyumbani. Alafu Kenya itaendelea tu baada ya uchaguzi.
Kwa majina naitwa Wambui. For me naweza sema Wakenya wenzangu, msilete vita, msifuruge nini biashara za watu, muwe na amani. Juu hata hao wenye mtachagua hawajui. Kwa hivyo muwe na amani, mlete uchaguzi wa amani, msipigane.
Nĩ ndũmĩrĩri cia thayũ kuma kwĩ Akenya matiganĩte, na ithuĩ kuma gũkũ gwa ceceni ya Mahiga Matatũ tũgathiĩ na mbere gũkũhoya we wĩ ta Mũkenya ũthiĩ na mbere kũgacĩrithia thayũ o harĩa ũrĩ. Ririkana thayũ wambagĩrĩria na niĩ nawe. Ngĩribotera ceceni ya Mahiga Matatũ kuma mũciĩ wa Nairobi, rĩakwa ngetwo Wambui Wa Mbugua.